Hello na karibu tena. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza maji ya mchele kwa ajili ya kusaidia kukuza nywele. Najua wengi tumesikia kwamba maji ya mchele yanakuza nywele na mimi pia nimeyajaribu. So leo nataka nionyeshe jinsi ambavyo unaweza kuyatengeneza. So vitu utakavyohitaji ni mchele pamoja na kikopo chenye mfuniko kwa ajili ya kutunzia maji yako, hayo maji yako ya mchele, ili yaweze kukaa kwa muda ili yaweze kuwa mazuri kwa ajili ya kusaidia hiyo process ya kukuza nywele. So kama mnavyoona nimechukua mchele wangu. Kama huona hamna kiasi maalum, yani hamna kiasi cha kwamba uweke sijui robo kilo kwa maji kiasi fulani au sijui mkono mmoja. So ni wewe utaangalia maji yako pamoja na mchele wako. So unatumia mchele kidogo tu kama mnavyoona mchele wangu huu, na unatumia mchele wowote wako wanaotumia michele ile jasmine whatever, lakini unaweza kutumia wowote kama mimi ninavyotumia huu mchele wa kawaida kabisa. So kama mnavyoona nauweka kwenye kikopo changu ambacho kina mfuniko. Alafu baada ya hapo nitaweka maji, alafu nitafunika. So kuna namna mbili ambazo unaweza ukatengeneza. Unaweza ukaweka, I mean, ukachukua mchele wako ukauosha mara kwanza, ukamwaga yale maji machafu, alafu ukaweka tena kwenye maji ukasugua, ukachukua ukatenganisha mchele na maji, alafu ukachukua maji yako ukayatunza mahali, ukakaa nayo kuanzia siku 2 mpaka siku 4, alafu ndio ukayatumia. Au unaweza ukafanya hivyo, ukauacha mchele kwenye maji then ukaja kuutumia baadaye. So unaweza pia ukatumia maji ya mchele yale kabla ya kupika wali, yale maji ukishaosha mara ya kwanza, kama unaosha mara ya pili, yale maji unaweza ukayahifadhi mahali, ukafunikia kama hivyo, ukahifadhi mahali ambapo hautayasumbua kwa muda wa siku 2 mpaka siku 4, then unatumia maji yako kuspray kwenye nywele. So kama unavyoona mimi hayo ni ya kwangu hapo. So hapo ni baada ya siku 2. Niliacha ya kwangu siku 2. Nilikuwa nataka niache masaa 24, lakini nikawa nina shughuli nyingine, so mimi niliyatumia baada ya siku 2 kama mnavyoona. Ila nafikiri pia ili kuondoa harufu, maana kwa kweli yana harufu baada ya siku 2 yanakuwa na harufu ambayo sio nzuri. So ili kuondoa hiyo harufu unaweza kabla haujaacha, yani ile baada ya kuosha, unaweza ukakatia limao, ganda la limao au ganda la chungwa ili kuondoa hiyo harufu, kwa sababu kwa kweli yana harufu ambayo haivutii kutumia kwa kweli. So baada ya siku 2 ndo kama hivyo unaweka kwenye spray bottle, then una spray kwenye nywele kama mnavyoona. So labda nikirudia, ni unatumia mchele wowote ambao unao, unaweka, unauosha mara ya kwanza ili kuondoa ule uchafu, alafu yale maji mengine unafanyaje? Ndio unaweza uka store, ukatunza maji peke yake, au ukatunza maji na mchele pamoja kwa muda wa siku hizo. Unaweza ukafanya kwa masaa 24 ukatumia, au siku 2 mpaka siku 4. So unaweza ukatumia siku ya 4. Ile kwa kweli kama nilivyosema harufu yake haivutii, sio nzuri. So unaweza ukakatia limao au chungwa au ganda la chungwa I mean, ili kuondoa hiyo harufu. So nitawapa historia kidogo ya hii process ya maji ya mchele ilianzia wapi. Ilianzia kwenye kijiji chenye kabila la watu wanaoitwa Yao. Wanatokea kijiji kinaitwa Huangluo, China, Huangluo whatever. Ila ni watu wanaitwa Wayao. Wanatumia na wanajulikana kuwa ni watu wenye nywele ndefu kuliko watu wote duniani, I guess. So origin ya maji ya mchele Inatokea kwa hawa watu wanaoitwa Wayao, kama mnavyowaona hapo, hao ndio Wayao wenyewe China. Na kitu kikubwa wanachotumia kukuza nywele zao kama mnavyoona hapo ni maji ya mchele. Na wenyewe wanatumia mchele, maji, ginger na kuna maua mengine ambao wanatumia kwa ajili ya kukuza nywele zao. So hiyo ndo historia ya jinsi watu walivyogundua kwamba maji ya mchele yanaweza kukusaidia kukuza nywele. So thank you, asante kwa kutazama video hii. Hope kuna kitu kidogo umepata. Nitaweka maelezo mengi vizuri zaidi kwenye description. So please usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kuacha comment ya jinsi vitu unavyopenda kuviona.